Polisi huko Diani, kaunti ya Kwale, wamenasa bangi ya thamani ya mamilioni ya pesa iliyokuwa imepakiwa kwenye magunia. Bangi hiyo ilinaswa katika nyumba moja ya mkaazi eneo la Kona ya Chifu baada ya operesheni ya vitengo vya usalama katika eneo hilo. Naibu kamishna wa Msambweni Josephat Mutisia amesema watu wawili wametiwa mbaroni kuhusiana na shehena hiyo. Mutisia amesema maafisa wa usalama wanawasaka walanguzi wa dawa za kulevya katika eneo hilo, akitaka wananchi pia kutoa habari zozote kuhusiana na biashara hiyo.
Sasa kile ningependa kueleza wananchi ni kwamba sisi kama vitengo vya usalama tuko mstari wa mbele kupambana na dawa za kulevya na pombe haramu, hasa katika eneo ya Pwani, Msambweni, Kwale. Na si rahisi kupata ile habari ya hao wenye wahusika, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa kwa wale ambao wanauzia wananchi hizi mandawa. Lakini tunapopata fursa ya intelligence ya wale ambao wanahusika kwa kuuza hii mandawa, tunasema ni asante, na tutaendelea kupambana tukishirikiana pamoja sote ili tukapate kuangamiza dawa za kulevya hapa Pwani. Kwa hivyo naomba wananchi waendelee kutupea habari ya wale ambao wanahusika, na sisi kama vitengo vya usalama tuendelee kushirikiana na kufanya operations zenye ziko prompt kunasa ambao wanahusika.